Mengi sana naongelewaga sana hapa na yotendewa siwezi nikaamini. Kwa mfano mimi ninapofanya kazi kule, mimi bosi wangu hajui kanisa ni waganga tu. Ni waganga miaka nenda miaka rudi, ni waganga mpaka mwenyewe uliookoka unakuwa unakera. Lakini namwambia Mungu, wewe ni sababu hata kuwepo kwangu hapa wewe ndio na kusudi.
Lakini namshukuru Mungu tangia nilipoanza kuja katika madhabahu hii, sasa hivi siumwi tena na wala sina hiyo UTI iliyokuwa kama ikinisumbua siku za nyuma zilizopita. Mpaka sasa na pesa yangu nikiipata haipotei kama ilivyokuwa inapotea zamani. Napenda kumshukuru sana Mungu wa madhabahu hii na pia mama yangu Nabii Oliver. Napenda kumshukuru sana kwa sababu ni mengi amenitendea na mengi nazidi kuyaona. Hapa nilipofikia mimi sikuwa hivi.
Nakumbuka kama miezi ndani ya mwezi huu kama sio mwezi uliopita, nililala usiku, lakini nikaja kushtuka usiku tu nikawa sisikii kabisa. Nikajaribu kuchukua simu nilize angalau hata redio au muziki, nikawa sisikii kabisa. Nikajaribu kupiga piga hivi masikioni, nilikuwa sisikii kabisa. Kiukweli niliumia sana. Yaani niliumia, ni siku ambayo nili experience ile hali ya viziwi wanakuwa katika hali gani. Kiukweli niliumia, nilikuwa nawaza mchana nimeshinda nasikia vizuri, usiku saizi nimekuwa kiziwi, yani from nowhere, yani imetokea tu, nimeamka tu usiku sisikii kabisa.
Ashukuriwe Mungu, hii kuja kwangu hapa nimeleta nguvu ambayo pale mpaka leo sijaona waganga. Na ndio maana hata wiki iliyokuja ile Jumapili nikaambiwa wewe uchao unakufuatilia kwa sababu wale walikuwa wanakula hela kwa boss pale, watazipataje hela hizo? Na walikuwa wanatoa hela nyingi sana. Na ni ukweli wanamletea magonjwa, lakini mimi ninapokuwa namuombea alikuwa na mambo ya kisukari, alikuwa na mambo ya kipresha, lakini ninapomwombea huwa hakatai. Kwa hiyo naisikia sauti naomba muombee, na kweli nikawa namuombea. Na hata sasa anakunywa vyakula ambavyo alikuwa ameambiwa hali, lakini akawa bado ana ile nguvu ya kufuata mambo ya giza. Na nikaisikia sauti nimwambia mwambie huyu amnunulie Biblia. Na kweli nikamwambia babu, nunua Biblia bosi. Na ile Biblia akanunua. Nikauliza wale wafanyakazi, akasema ile Biblia ametupa sisi. Kwa kweli nikawa bado na tabu kama hiyo. Nikazuiliwa pale, nilikuwa napata fedha, nikaona ile hamna. Lakini ninashangaa, nikamwambia Mungu, familia inaniangalia mimi, nitaishi vipi? Na mimi hapa mpaka nifike kazini ni magari matatu. Nikasema Mungu, najikabidhi kwako, niseme nini?
Niliumia na nilikaa chini, nililia, yani kiukweli nililia sana sana sana. Nikaamka asubuhi katika hali ile ile, yani niliumia kiukweli. Na kama unavyojua basi kutokana na lile nikawa nakutana na pressure nyingi sana kutoka kwa jamii na nini, kwa sababu jamii wananijua mimi ni mtu ambaye nilikuwa niko vizuri. Hasa kutokana na hali kama ile, watu leo wameshinda na wewe vizuri, kesho wanaamka huko katika hali ya tofauti. Kwa hiyo nikawa nipo katika pressure kweli kweli. Sasa wapo ambao wanaweza kukutia moyo, wapo ambao wanakushauri vingine. Nakumbuka nilishauriwa vingi sana. Mtu kabisa anakwambia, kwa nini unakutana na vitu kama hivi? Kwa nini usiangalie upande mwingine? Njoo nikupeleke sehemu fulani. Njoo. Wapo ambao wameniambia mambo mengi, wengine wakasema niende nikafanywe kisomo, wengine wakasema niende wapi Pemba huko nikafanywe kisomo. Lakini kuna muda sawa nilikuwa nakata tamaa, lakini kuna muda Mungu alikuwa ananitia moyo. Nikasema Mungu anaweza akafanya kitu. Nikajaribu kwenda hospitali tu wakaingiza yale mabomba, wakasema mbona hamna uchafu wowote ambao upo katika masikio. Wakasema inawezekana labda uchafu umeziba puani unasababisha masikio mpaka usikii. Wakanipa dawa za kuzibua pua. Sasa nikawa natumia zile dawa, lakini nikawa tunaona kama vile najiumiza, nikaamua tu kuziacha.
Sema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni ukweli, wakati mwingine naweza nikakuta familia hii nawapa kwamba tujue kwamba Mungu huwa ni wa majira na wakati. Mimi hapo nilipo mpaka familia ilinitenga. Nilidharauliwa, sikupata amani. Kuna watu walioniambia na ukimwi, walioniambia nitakuwa shoga, utaambiwa nitakuwa yani kuletwa, lakini nilisimama katika neema ya Mungu. Na ndio maana namtumania sana mamangu wa kiroho Oliver, amenitoa mbali. Alinipa moyo wa ujasiri ambaye sikuangalia ndugu. Na hata hii ndoa iliyofunga nilifunga Ndoa ya mafungo kwa sababu ndugu alinitenga kila kitu. Nikasema sasa sitaki mwanadamu, nataka nimtazamie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigia Yesu makofi, mwambie jirani yako usimwangalie mwanadamu, usitegemee msaada wa mwanadamu. Mwanadamu ni kigeugeu, mtegemee Mungu. Haleluya!
Amen.
Alafu ukiangalia wakati kama huu nilikuwa nimeshamaliza masomo na nini, nategemea labda niende nikaombe kazi hapa na pale. Sasa katika hali kama ile ya kutokusikia, siwezi nikaomba kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa nikawa nakutana na pressure kweli kweli, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nasikia kiasi fulani, naweza nikaongea nikasikia, kizunguzungu kimekata.
Bwana amekutendea nini?
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Hospitali sijaenda tena, mandimu na nini nimeacha kutumia. Japo sisikii kama ile zamani, lakini at least tunaweza tukaongea vizuri, nasikia kiasi fulani. Namshukuru sana Mungu katika hilo.
Pigia Bwana Yesu makofi, maana amemponya masikio. Unajua, ukivamiwa ukawa kiziwi, ni rahisi kuletewa mambo mengi na adui. Hiyo Yesu amekuondolea aibu.
Ameniondolea, mimi namshukuru Mungu katika hilo.
Inua mikono yako juu. Baba, tunakupa sifa, heshima, nguvu zina wewe. Sante kwa muujiza juu ya mwanaume huyu. Natamka kibali kazini kwake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Aliyemwamini Yesu hatayariki. Ameahidi kila aliyemwamini hata mmoja hatapotea. Hakuna mtu anaweza kututoa mikononi mwa Yesu. Pokea hiyo nguvu. Inua mikono yako nikuombee. Baba, asante kwa uponyaji. Kila mashambulizi juu ya mtu huyu hayana nafasi. Katika jina la Yesu nimewateka nyara watesi wake.